Siku ya Jumamosi hili choto wapitaji akija kukatiza na kwenda kumwamba. Nimekwambia niwaombe mashabiki wote wa Dar es Salaam, nikiwa kama rais wa Hehe wote Tanzania, na sio Dar es Salaam tu, Tanzania kiujumla, wale mpaka mikoani waje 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 kwa wingi. Mimi na uhakika kabisa atakayeweza kutia maguu pale Benjamin Mkapa hatotoka na maumivu, hatorudi mikono nyuma, atatoka. Unajua ule wimbo wa mwendo wa mateka, mwendo wa mateka, bwana, tutatoka pale mikono juu, mwendo wa mateka, mikono juu. Kipindi hicho tushamgaragaza vibaya vibaya, yani yule nitakuwa tuende tukamgaragaze vibaya vibaya, yani yule tukimkosa kosa siku ya Jumamosi 7, yani weekend yule.
Bwana, Pacome Day tukuone ukipiga bridge.
Unajua mimi bwana, kwanza kichwani na uwalaza. Kwa hiyo sasa mimi nakiwalaza. Sasa
Na watu wengi sana wanamsubiri mzee wa Utopolo kumwona akiwa na bridge bwana.
tatizo mimi na kiwalaza. Sasa kama ningempata mtu anayepanda panda nywele kichwani, ningeenda kuzipanda zile nywele niweke hapa. Lakini sasa kwenye hizi za maana anasema nimsikiliza msemaji wetu, anasema una uwezo watu ukaweka kwenye kidevu. Kwa hiyo haka ka kidevu haka, hii ni bleach, kwa hiyo nishamwakilisha Pacome Day.
Hii sio mvi.
Ya, hii ni bleach na hisi watu tunavyokutanaga Benjamin Mkapa au Chamazi, na hisi hii bleach kwenye kidevu, kwenye udevu, na hisi tunaionaga kila wakati. Hii mimi nimeanza kuweka kabla hata Pacome kaja. Kwa hiyo siku ya Jumamosi kama kwenda kuwakilisha tu. Kwa hiyo wale ambao wamejaliwa nywele kichwani zimeenea kichwani, wapige bleach. Mimi na uhakika watakoweka bleach siku ya Jumamosi itakwenda itafana ile shughuli pamoja na Pacome Day. Nimekwambia pila winome, pila uyangasule, pila baba mkanye mwanao tutaki mazoea na watoto, inakwenda kuonyesha siku ya Jumamosi kichapo unachokwenda kumdondoshea Belouizdad atajuta kumkaba muuza visu siku ya Jumamosi. Nimekwambia hivi, yule kiumbe yule atajuta kuja Tanzania na kwenda kumpelekea moto yule kimbiza mwizi men, bwana kichapo. Yani kwanza speed tunaanza nao 120 mpaka kwenye kona tunalala nao mpaka dakika 90 mlamba tatu ule. Yule kwanza Jumamosi, yani ponya ponya. Ponya ponya nimemkosa kosa sana mnala. Yani yule Jumamosi nimekwambia, yani salamu hizi kwanza ukitaka ujue kabisa minara hii sisi tu hatujaanza kusimika.
Mnara wa 5G.
Tumeanza kusimika karibu timu hata za jeshi. Nilianza kwanza bwana jela nani yule mashujaa mkopesha mabeseni huko. Nilimlamba, alikuja na MP pale kwa Chamazi, nikamlamba 5, nikamlamba 2 1, nikaenda nikarudi hapa Dar es Salaam. Nani alikuwa nani? Nilipotoka kule nani mashujaa tukaenda kukata keki mbele ya gereza la Nyapala, tukamdufua mbili bana, tukakata na keki mle mle kwenye jela, tukamlamba mbili pale, tukarudi hapa tukaenda kwa KMZ nikamlamba Morogoro, tukarudi tukalikava, tukakutana na sungusungu anasema sijui polisi, nikamlamba 5. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba kama nimedunda wanajeshi, sasa nakuja raia ambaye mimi naweza nikasema kwamba sio Mwarabu, Mpemba. Utofauti ni Mpemba ambaye anakaa Uarabuni. Yani nakuja na mgonga yule, nakwambia tena tena mpaka kutangazia kwao huko kichapo na kwenda kumdondosha. Ushawahi kukutana na kichapo cha paka mwizi?
Anakula ngapi?
Yule nikimkosa kosa sana nataka nisimamishe mnara. Ule mnara utakwenda unaperuzi mpaka nakokwenda huko. Aenda akasimulia huko kwamba wale wananchi wana hasira over nini. Kama afande mwenyewe kala kichapo tena mpaka magazeti leo kule nimeamka kule nimesikia kwenye gazeti imeandika kwenye kichwa cha habari kwamba askari ala kichapo cha raia wenye hasira kali. Sasa kama gazeti leo limeandika kule. Nilikuwa nasikiliza kwenye redio uchambuzi kwamba kichwa cha habari kimeandika kwamba askari au polisi au sungusungu wala kichapo mbele ya raia wenye hasira kali. Kwa hiyo sasa unaona ni jinsi gani kwamba sisi tunagonga tu mpaka maafande. Sasa anakuja Mpemba ambaye anaishi Uarabuni. Yaani mimi nimekwambia kichapo unachokuja kumdondoshea siku Jumamosi, pila winome, pila uyangasule, pila baba mkanye mwanao, walai wakinifunga narudi Iringa kwenda kulima au kwenda kugema Ulanzi. Jumamosi atoki shehe. Nimekwambia Jumamosi tunakwenda kucheza kama final, wazungu wanaita kama final. Nimekwambia Jumamosi tunamkamata ndani nje, yani tunamsaka yule kwenye uvungu, kwenye kita, yani tunakwenda kumtekenya kila sehemu. Yeye yule tunamtekenya kwenye mbavu, mapupu, figo. Nimekwambia Jumamosi yule kazi anayo. Mechi imeisha ile shehe. Wewe mwenyewe tutakuwa hapo siku ya Jumamosi pale. Yani nani ukinyemba nani?
Wanasema ukinyemba bwana. Ukinyemba mlifanya kwenye Kibwana pale. Mataulo.
Ukizungumzia kwenye timu ambayo haitumii ukinyemba, bwana ni Yanga. Nitafutie golikipa wa Yanga ambaye anaingia na mataulo magolini, hakuna. Lakini watoto wa Mudi Kwani aloanzisha hii tabia ya kuingia na mataulo magolini ni nani? Watoto wa Mudi. Tena aloanzisha hii tabia ya mataulo alikuwa Kaseja. Kaseja kwani wa timu gani? Sio watoto wa Mudi. Alikuwaga watoto tena sio tena yule ni mpenzi na anakadi kabisa watoto wa Mudi. Ndo alikuwa golikipa watoto wa Mudi. Alipotoka Kaseja ndo akaja Manula. Manula naye wa timu gani? Si ndo huyu ambaye tumemvunja juzi juzi katoka kufa.
Lile taulo si la kufutia mikono bwana.
Nimekwambia hivi kama la kwa nini sasa?
Kwa nini sasa mnalitoa?
Ehe, angalia kwenye mechi ambazo mbili zimeongozana hapa, lile taulo likikaa pale golini, mechi kwetu inakuwa ni ngumu kweli kweli, unashangaa yeye na goli, unashangaa mtu kaangua nazi, yeye na goli kaangua papai, lakini likitolewa lile taulo, mama mama, ukianza kwenye mechi dhidi ya Dodoma, alienda kutoa lile taulo alikuwa ni Kibwana Shomari. Baada ya kutolewa tu, yani papu linatupwa kule, chuma kinaingia huku. Akaja nani? Mashujaa. Unaambia piga ni kupiga, unaambia ile mpaka tunasema hii mechi sare sare, watoto muda anashangilia kule. Akanyatia rafiki yangu Mzize yule, muhehe mwenzangu yule. Ah la la, kaenda kalinyatia kalitoa kalitupilia mbali. Kile kitendo cha kulitoa na kulitupa kule, unaambia kamba ya pili, unaambiwa. Tunatoka tunashangilia na mpira wenyewe unaishia hapo hapo. Kwa yale mataulo ifikie iundwe sheria TFF. Yale mataulo, kwani unaingia na taulo unaenda kuoga pale? Unaenda kuoga.
Mwarabu akiingia nalo vipi?
Nimekwambia siku ya Jumamosi tushaweka sheria, hata CAF tumewambia kwamba atakayeingia na taulo tunasimamisha mpira kwamba hatuchezi. Sheria ya mwaka 1978 bara 38 kifungu inasema usiingie na kitu chochote uwanjani, taulo unaoga, kuna bafu mle ndani. Nasema siku ya Jumamosi hakuna kuingia na taulo. Kama unaona jasho, kuna maji pale unaweza ukaenda kwa nao uso na mambo yakaendelea. Mataulo, na kama kuna taulo basi likae huko huko huko. Kule watoto na wakotaga mipira kule. Sio golini, golini natafuta nini taulo? Pale natakiwa wanasema golikipa kakaa kwenye milingoti mitatu. Si ndio hivyo jamani? Sasa taulo linafuata nini sasa? Kwa hiyo tuwaambie siku ya Jumamosi tunawatahadharisha CAF kwamba hii vita ya mimi dhidi ya yule Mpemba, waniachie mimi huu ugomvi kati ya nzige na kumbikumbi. Kwa hiyo siku ya Jumamosi hatutaki kuona cha nzige cha taulo. Watoto wa Mudi mimi najua kabisa watakwenda kuungana na wale. Na ndio maana nimekwambia kuelekea mechi ya Jumamosi ili iwe tulivu kwetu sisi. Tujinafasi watoto wa Mudi kula pigwe na sasa kimewosa ili Jumamosi washindwe kuja, walale majumbani wakiwa wanaugulia maumivu. Ila na matoto yale yakishinda, na kuhakikisha kabisa yale matoto yakishinda, na hakuna mtu ambaye anapenda sana kuja kwenye mechi zetu kama watoto wa Mudi.
Wakishinda lazima wawepo.
Wewe fuatilia, fuatilia. Watoto wa Mudi wanakuja kushuhudia pira uinome, kwa sababu ukishuhudia, ukiangalia mitimu ambayo inacheza kwa papatu papatu. Hebu niangalia katika ligi hii ianze, nitajie mechi gani watoto wa Mudi wameshinda Jumatano. Lakini mimi nikikutajia mechi ambayo nimeshinda Jumatano si chini ya 5 ama 6, ukija kuchanganya na mtoto wa Mudi yumo. Nitajie mtoto wa Mudi papatu papatu, kigoli cha papatu papatu kimoja, papatu anapelekewaga pira na nani wale wachimba mayo wale Geita Gold. Ulimi huu ulimi ndaro umemtoka kama nyoka kule.
Kama Kagera alivyowapeleka nyinyi.
Nimekwambia hivi, mimi hata kinipelekea moto, lakini ulimi woga nitoke kama watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi kila mechi wanapelekewa moto, ulimi ndara. Lakini mimi kwangu mimi ukizungumzia timu ambayo ina perform vizuri inapiga pila winome, basi ni Yanga. Na ndio maana ukiangalia mashabiki wengi watoto wa Mudi wanapenda sana kuja kwenye mechi zetu. Sasa kama kweli tunamwona mpaka yule mwingine anakujaga sana kwenye mechi zetu, anashindwa amevaa lile jezi lao lile la watoto wa Mudi, sitaki kumtaja jina. Lakini unamuona kwenye timu lake yule anashinda kwenda, lakini muda wote yeye anashinda kwenye mechi za Yanga. Oh, kwa nini usiende huko wewe kiumbe? Lakini kumbe nimekuja kukibaini anapenda pila uinome, pila uyanga, sura hataki mateso yeye bwana. Mambo ya kwenda uwanjani umekamata moyo hivi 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 umejikunyata hivi. Ah, yeye mambo haya hataki. Muda wote unamuona mpaka anasafiri naye. Hebu angalia timu sola yake anaenda mpaka Morogoro. Timu sola yake anaenda mpaka Mbeya. Kweli eh? Kwa hiyo unaona jinsi gani anapata pila uinome, blockbuster 1 mizeli mita 200 imo.